Lakini pia nina uwepo wa wageni kutoka Parimatch Africa. Wageni hao ni ndugu Dimitri ambaye mnamuona upande wa kwanza kabisa hapa. Kuna ndugu Jerome ambaye ni Chief Operational Officer wa Parimatch Africa, na kuna Lasha ambaye ni CEO wa Parimatch Africa. Bila kusahau Dimitri ni Chief Marketing Officer wa Parimatch Africa. Nilijitambulisha kama mimi nimetokea Parimatch Tanzania. Mnaweza mkawa na maswali, kuna uhusiano gani kati ya Parimatch Tanzania na Parimatch Africa? Kwa kifupi ni kwamba Parimatch Africa ni kampuni mama ambayo imetazamia kujiweka katika masoko ya Kiafrika. Lakini kwa bahati nzuri sana Tanzania tumekuwa ni nchi ya kwanza kuweza kufikia na hawa watu. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana na nipende kuwakaribisha wote. Kiufupi najua wote tuko na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kitu gani Bwana Diamond alikuwa akikiongelea kuhusiana na level mpya za burudani. Burudani imevuka mipaka. Nadhani wote mlikuwa mnaziona posti za design hiyo. Lakini leo tutajua rasmi ni nini. Mtasikia kutoka kwangu, kutoka timu ya Parimatch Africa, lakini kikubwa sana ni kutoka kwa Diamond mwenyewe. Na mwisho nitapata wasa wa kuweza kuuliza maswali mawili matatu kwa wahusika. Kabla ya yote ningependa kwanza kuitambulisha Parimatch Tanzania. Parimatch Tanzania ni kampuni mpya na ya kisasa kabisa ya michezo ya kubahatisha, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye michezo ya sports betting. Michezo ya kubahatisha kwa kupitia michezo halisi. Tunafanya shughuli zetu kupitia maduka ambao wengi mmezoea kwa kuyaita retail shops. Lakini pia mainly tuko mtandaoni kupitia tovuti ya www.parimatch.co.tz. Bila kusahau application yetu ambayo utaipata moja kwa moja ukiingia katika tovuti niliyoitaja. Tumechukua hatua ya uthubutu kumchagua Bwana Diamond Platnumz kama balozi wetu kwa dhana ya burudani. Yeye ni mtu ambaye amepambana na ameweza. Kikubwa ni kwamba hauwezi kuongelea burudani bila kumtaja Diamond Platnumz. Nadhani huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Na kwa msaada kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha ambayo imekuwa mstari wa mbele kusisitiza na kuhamasisha kwamba watu wabeti kistaarabu kupitia kampeni yao ya Makinika Kijana, tunaahidi kuwaunga mkono.
Hakuna Diamond Platnumz pasipo nyinyi, hakuna habari wala hakuna burudani faraja pasipo nyinyi. Najua wengi watakuwa wanashangaa, wanajiuliza sasa mwanamuziki na mambo ya michezo labda anaendaje ya kushoto na kulia. Lakini michezo, burudani, bila burudani na vitu vingine vinavyohusisha entertainment hususan michezo ni burudani. Kwa kuzungumzia burudani kama alivyosema brother hapa, hapa nyumbani kwake. Na katika mchezo na kitu chochote kinahitaji hamasa. Sisi hamasa ndo nyumbani kwetu hapa, kuhamasisha tu tuburudike katika njia iliyokuwa sahihi. Hapa ndo nyumbani kwake, na sisi tunapenda hiyo kwa sababu tunaamini kama vijana ambao tunapenda kuwa katika njia chanya, njia pekee kama hata serikali yetu ambayo inahimiza katika kutunza amani. Amani inaletwa na burudani, faraja, watu kufurahi, na sisi jukumu letu ni kufurahisha watu. Na kwetu sisi kama Parimatch tunasema kwamba kubeti si anasa. Na pia niwakumbushe vijana wenzangu, kubeti si ajira. Sababu hicho usiende kufanya kazi ukategemea kama asubuhi tu ubeti. Hapana. Kubeti, kubashiri ni sehemu yetu sisi ya burudani ya kushabikia, kama vile mtu anavyokuja ananunua CD, mtu anakuja kanunua t-shirt za Wasafi, mtu anaamini kabisa bana katika show hii Simba atafunika, labda fulani atafunika. Unajua hivyo. Ina maana Tunatumia njia ya kubeti ama kubashiri kama sehemu ya kuongeza chachu ya kushabikia vitu vyetu tunavyovipenda, kama watu kununua jezi, watu kwenda uwanjani, watu kufanya vitu, watu kununua CD, kustream. Tunaingia Boomplay pale, ukifika unakuta namba 1, namba 2, namba 3, nyimbo zote za Diamond. Ni watu wanafanya, wanaburudika na burudani yao wanaoitaka. Lakini kwa sisi tunahimiza katika njia iliyokuwa salama, kwa sababu kusipokuwa na njia iliyokuwa salama basi haitoleta maana. Na naamini kabisa sio tu mimi na wenzangu ambao nimepatana nao hapa leo, toka miongoni mwa watu ambao tunahimiza vijana. Unajua wakati mwingine watu kama siku hizi watu wanafanya kazi sana. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo sasa hivi watu wanafanya kazi sana, na ndio maana ukipita mabarabarani unaona vitu maendeleo yanakuja kwa kasi makubwa sana. Kwa baada ya kufanya kazi kuna mtu anataka kuburudika kidogo. Na hizi ndio burudani zenyewe. Na uzuri wa kubashiri kwetu sisi katika Parimatch ni kwamba kunaweza kwa bei rahisi sana, kwa 300, kwa sababu mtu ukimwekea betting tena hela nyingi, sasa unamfanya tena akatafuta njia mbadala za kupata hiyo hela. Kwa shilingi 300 tu unaweza kubashiri timu yako ipi, au katika msimu mzima wewe unaamini kama upande gani unaweza kufanikiwa kweli, ili ukija ukishinda basi ufurahi kabisa katika sehemu zilizokuwa mbili, unafurahia moyo, lakini unafurahi na mfuko pia. Tutaelekeza njia sahihi unaweza vipi kubashiri, urahisi gani tuo kama online, tutaelekeza kila kitu na watu waendelee kufuatilia katika mitandao yetu pia, na mimi katika Instagram yangu na mitandao yangu pia nita announce namna rahisi ambayo unajua unaweza vipi kufuata process zote. Pia nitakupa kaujanja fulani hivi ambacho kinaweza kukusaidia, nitatoa favor. Yeye kiasi hizo niko napiga tu hapo.